Wasungu walikuwa wanapita hapa wakienda huko, wakienda Uganda kutafuta chakula, wakipita wakienda kwa Mumia na Bongo. Sasa walifika hapa karibu na Vote. Wakaongea, walikuwa wanaongea na Wabukusu ambao walikuwa hapa. Wabukusu ambao walikuwa hapa walikuwa karibu clan 6. Tulikuwa na Balonja, tulikuwa na Balunda, tulikuwa na Babuya, tulikuwa na Bayemba na Bayemba na wengine wadogo wadogo. Sasa hawa wazungu walikuja walikuwa kutoka Uganda, kutoka kule Uganda, walikuwa wanahisi njaa. Wakaingia hapa wakauliza Wabukusu chakula. Wabukusu wakawapatia chakula. Hapa wakati ulikuwa na wimbi, wakawapatia ng'ombe, ng'ombe zao wakaenda nayo. In exchange wakawapatia bunduki. Bunduki karibu 2-3 hivi. Lakini wakati walienda kwa Mumia na Bongo, Mumia na Bongo akaona ni kama sasa wamechukua, wameamu wale enemies wake ambao ni Wabukusu. Sasa aliokopa akasema, kwa nini mungepatia wazungu Wabukusu na ni wabaya sana, mungewapatia bunduki mpaka tuende tuchukue hizo bunduki. Sasa wakatuma wazungu wakatoka huko wakaja huku. Sana sana haja ilikuwa kuchukua hizo bunduki wakuja nazo. Kufika hapo, kwa sababu hao walikuwa wamewapatia chakula, wamekula tayari, hawezi wakarudisha. Sasa wakusikizana, wakakataa. Sasa wakarudi huko na wakaja sasa na kupikana sasa, kuchukua tumia nguvu na wachukue zile bunduki. Walikuja wakafika hapa Mukhweya, hapa ng'ambo. Hawangeingia, hawangekaribia karibu na fort, kwa sababu hawa pia ndani walikuwa na bunduki na kulikuwa na watu ambao wanajua kupiga kutumia bunduki. Na hiyo fort yao ilikuwa na mashimo madogo madogo kama kadirisha kadogo yenye mtu anaangalia ndani anaona nje. Wala ambao wanakaa hapa ni wale ambao walikuwa soldiers wale wa ndani, ndio walikuwa wanakiangalia kwa hiyo shimo wanaweza kuona nje. Sasa hawa wazungu hawakukaribia, walichenga tu mzinga kule ng'ambo hapo Mukhweya, ng'ambo ya sio kidogo, about a kilometer away from where kutoka mahali sisi tumesimama. Sasa baada ya hiyo vile likauka, anasema kumunyalasia. Sasa Wabukusu walikuwa wanaita hivyo ati kumunyalasia, lakini unajua ilikuwa mzinga. Wakati li dry hiyo ukuta vile li dry, ndio kaweka hapa hiyo machine gun, wakabomu hapa ndani. Vile walibomu, waliangusha Ford, karibu nusu yake ikaenda chini. Sasa watu wa nyumba zote zilikuwa ndani zikawa wazi. Wanyama wakawa wazi. Sasa wakajaa wakaona haiwezekani, na wazungu wamekuwa wakali, wakaona moto vile inachomeka huku nyuma, wakatoroka. Wakatembea wakaenda paka wapi? Chetambe. Wakasettle kwa hiyo fort ya Chetambe huko Watachoni huko, na huku ilikuwa bado inachomeka. Mkubwa wao wa hapa naye akakufia pale ngaka, alitokea main gate na akatoka hapo Masuna, akafika Masuna. Alikuwa anaenda na msasi Ford, lakini hakufika njiani. Pia alikuwa amemuona kwa sababu ilikuwa usiku, walikuwa wamemuona vile anatembea na moto na akauawa. Saa hizi uhusiano kati ya Wanga na Bukusu si mbaya sana, lakini kindani unakiangalia nao naona wanatuangalia Wabukusu kama wajinga kidogo. Watu wanatuuzia, watu walikuwa wanatuuzia mbweha kama mbwa. Wanakusia mjanga kama sukari. Sasa hiyo kitu bado iko, wanatuita sisi wachitoshi. Bado hiyo msemo iko, hata ingawa hakuna uhusiano mbaya katikati wa Bukusu na Wawanga.